Bunge la kaunti ya Trans Nzoia limesitisha shughuli zake kwa muda wa siku 14 baada ya kuripoti visa vya corona. Kiranja wa bunge hilo Ainea Indakwa amesema ni hatua inayolenga kudhibiti maambukizi ya COVID-19 miongoni mwa wafanyikazi. Haya yanajiri huku viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wakiwataka wakazi kudumisha usafi kutokana na kuongezeka kwa idadi ya maambukizi. Collins Shitiabayi anaungana nasi hivi sasa na mengi zaidi. Shitiabayi.
Mashirima, bunge la kaunti ya Trans Nzoia sasa limesitisha shughuli hizo kama ulivyosema. Hii ni kutokana na wafanyakazi wawili kupatikana na ugonjwa wa COVID-19. Hii kusitishwa kwake kwa zaidi ya siku 14 kutokea sasa itatoa fursa kwa wale wafanyakazi ambao wamesalia katika bunge hili ambao pia wamejiweka karantini makwao ili kupata vipimo na kuthibitisha iwapo pia wameambukizwa. Ni swala ambalo bado linaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu, kwani katika siku za hivi majuzi kaunti ya Trans Nzoia imeonekana ikiongeza visa vya COVID-19 kila kunapokucha, huku wakazi wa eneo hili wakilaumu serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kwa kutokaza kamba katika juhudi za kuwafanya wenyeji wafuate masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kukabili msambao wa COVID-19. Ni swala pia ambalo linaathiri kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo pia visa vya maambukizi vimeongezeka marudufu katika siku za hivi majuzi, na viongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi sasa pia wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaingia katika kaunti hiyo wanapitia vipimo, waweze kupima ndiposa waweze kuweka mikakati ya kurejesha chini maambukizi katika eneo hilo. Na mapema tulizungumza naye gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi, alikuwa na haya ya kusema.
Kujichunga mwenyewe. Unapoona askari, unapoona kiongozi kama mimi akitangaza vaa barakoa na nawa mikono na use sanitizers, si ifanywi ili nifurahie, unipendezi, unafanya kuchunga maisha yako. Sababu hii ugonjwa sasa imelipuka kila mahali, hata West Pokot, which was still very remote, tumekuwa na cases almost 30 now, which and it was not there. Trans Nzoia is almost 400, Turkana over 600. Now we don't want this case to continue. So nitaomba tu tuweke mikakati wa Kenya sisi wote. Now that this problem imekuwa, lazima sasa tujichunge wewe kibinafsi. Nimepeana order this morning, kila mwenye duka West Pokot ahakikishe kuna maji kwa mlango yake, mtungi kubwa kuliko ya juzi, sabuni safi kuliko ya juzi na sanitizer. Akitaka kufanya biashara West Pokot, ndafunga na kuwithdraw license ya kazi. And every matatu mwenye anapita tumeweka sasa, tumekuwa tukifunga hapo, wanatuchekea. Sasa wameona ugonjwa imezidi, now they understand. So tutakuwa nahakikisha kila gari lazima iwe na sanitizer yake na ibebe yake. Mimi nabeba mbili kwa mfuko. Hata hii kiti yako siku spray sa ile wewe na imetoka Nairobi na sida.
Huyo ni gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi pia akisema kwamba yeye hutembea na sanitizer yake ili kuhakikisha kwamba anajilinda kutokana na virusi vya COVID-19. Si bunge tu la kaunti ya Trans Nzoia ambalo limefungwa katika kaunti ya Trans Nzoia, na pia kuna hoteli ya Kitale Club katika eneo hili imefunga, japo kuna wale ambao bado watakuwa wakiendelea kucheza golf katika eneo hilo kufuatia mkurupuko wa maradhi ya COVID-19. Kaunti ya Trans Nzoia hadi kufikia sasa imeandikisha visa 427.